Msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov amesema kesi dhidi ya bosi wa kundi la jeshi binafsi la Wagner Yevgeny Prigozhin zitaondolewa na atapelekwa kwenye nchi jirani ya Belarus. Peskov ameongeza kuwa Prigozhin amehakikishiwa na Rais Vladimir Putin kuondoka nchini humo kama sehemu ya makubaliano ya jeshi la Wagner kuachana na hatua yake ya kwenda Moscow. Kwenye maelezo yake kwa waandishi wa habari, Peskov amenukuliwa akisema makubaliano yamefikiwa kuhusu kurejea kwa PMC Wagner kwenda kwenye maeneo yao. Sehemu ya hao watakaopenda kufanya hivyo watasaini mikataba na Wizara ya Ulinzi. Hii inawahusu wale ambao hawakushiriki kwenye maandamano. Na tena kulikuwa na utaratibu huu kutoka mwanzoni, walibadilisha mawazo na kurudi. Pia waliomba wasindikizwe na polisi na trafiki na usaidizi mwingine ili kurejea kwenye maeneo yao. Peskov aliongeza kuwa wapiganaji wa Wagner hawatochukuliwa hatua zozote za kisheria kwa kushiriki kwenye maandamano na kwamba serikali ya Urusi siku zote imekuwa ikiheshimu ushujaa wao kwenye mistari ya mbele katika vita na Ukraine. Peskov pia amemshukuru rais wa Belarus Alexander Lukashenko ambaye amefahamiana na Prigozhin kwa miaka 20 kwa kufanikisha mpango huo wa Wagner kuachana na kile ilichokuwa imedhamiria kufanya Moscow. Tunamshukuru rais wa Belarus kwa hatua hizi, amesema.